Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ma ba'd.
Tuketi tumsikize Sharif, tuketi, tuketi.
Sisi ni watu wa kumaliza na ni watu wa kuhitimisha katika kikao kama hichi, na kabla hajahitimisha tutangulize dua mwanzo kuiombea nchi yetu hii ama nchi zetu hizi, na kumwombea rais wetu ambaye ndio Mama Samia pamoja na viongozi wote wa serikali, na pia kumwombea shekhe wetu ambaye ndio mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair, na wote wanaoshirikiana na yeye na wote wanaosaidiana na yeye na wote walioko chini yake, kuombea dua na kuombea dua waliokufa ambao kwamba mmoja kama tuambiwa ni Kadhi wa Morogoro na wengineo ambao waliokufa na wengine waliokufa Kenya katika moja katika wazazi wa wanafunzi wetu, na pia kumwombea dua ndugu yetu Sheikh Abubakar kwa hadhara hii na hafla hii ilivyofana na ilivyokuwa mzuri. Muombe Mwenyezi Mungu amhifadhi na Mwenyezi Mungu amzidishie na ampe kila la kheri, na kuombea viongozi wetu hawa ambao kwamba wamehudhuria, mashehe wote tulikuwa tukipata faida kwa wao, ni kuombea dua Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, ape kila la kheri na aepushie kila la shari, na kuombea dua shekhe wetu wa mkoa hapa Sheikh Ismail pamoja na shekhe wetu wa wilaya na wote viongozi inshallah. Kwa inshallah tusomeni Ayatul Kursi na wal asri na lilafi na kulaudhu kwa nia hizi ambazo kwamba tumezitia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lilafi Quraish ila fi rihlati ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inshallah dua tutaimalizia mwisho. Kwa hakika mada ya usiku ilikuwa imepangwa kumfuata mtume na kumpenda mtume. Je, kumpenda mtume ndio kumfuata? Na je, ama kumfuata mtume ndio kumpenda? Na je, waweza kumpenda mtume bila kufuata? Naweza kufuata mtume bila ya kumpenda? Kwa hakika jambo la kwanza ni kumpenda mtume. Wal mahabbatu tabdau qabla al-ittiba. Mwanzo yataka mtume tumpende, na kabla hatujampenda mtume mwanzo tumsomeni mtume. Kwa hivyo jambo la kwanza al-maarifa ni kumjua mtume. Ndio Mwenyezi Mungu akawalaumu akasema, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, ama wao hawakumjua mtume ndio wakamkanusha, lakini lao kama walimjua hawangelimkanusha. Kwa mwanzo mtume tumjue, kusoma sira yake, kusoma mwendo wake, kusoma tabia zake, kusoma daraja zake, kusoma shamaili yake, kusoma khaswaisi zake, kusoma fadhila zake, kisha baada ya kumjua ndio tumpende. Na kule kumpenda ndio muhimu. Mtume hataki kufuatwa tu, ataka kupendwa. Mbona alimwambia Sayyidina Umar, kwa kuwa imani yako haijakamilika? Kwa hiyo Sayyidina Umar kwa haswali, Sayyidina Umar kwa hawafungi, Sayyidina Umar kwa hatoi zaka, akifanya ibada zote, lakini yale mahaba tena sio hampendi mtume, ampenda, lakini nafsi yake haipenda zaidi. Kwa mtume akamwambia imani yako wewe ni ukitaka ikamilike, basi wewe unipende mimi kushinda hata nafsi yako. Sayyidina Umar akusafisha kama tuambiwa na Sheikh wetu Sheikh Bwana akasemaje? Sayyidina Umar akisema moja moja, akisema mbili mbili, hana kubadilika.
Kwa Sayyidina Umar akawa mpenda. Na mara nyingine ile mahaba huwa ni hali ya juu. Mwangalie Sayyidatina Khadija. Sayyidatina Khadija mke wa Mtume alimpenda Mtume. Je, twakuza Sayyidatina Khadija aliswali swala tano? Sayyidatina Khadija alifunga mwezi wa Ramadhani? Sayyidatina Khadija alitoa zaka? Kilomfaa Sayyidatina Khadija nini? Mahaba ya kumpenda Mtume. Na vile Mtume Sayyidatina Khadija akimpenda Mtume na Mtume akawa mpenda. Na hii ndio kawaida. Kawaida Mtume ukimpenda na yeye ukupenda. Lakini binadamu ni bahati yako. Unaweza ukampenda mtu akakupenda, unaweza ukampenda mtu asikupende, na kubwa zaidi wewe ukampenda akampenda mwingine. Hilo ni baya zaidi. Wewe wampenda daraja ya mwisho na yeye ampenda mwingine daraja ya mwisho. Wewe wampenda daraja ya mwisho lakini yeye akuchukia daraja ya mwisho. Na ndio binadamu sote binadamu. Kuna watu watupenda kwa kweli na sisi tunapenda, na kuna watu wanatupenda sisi hatuwapendi, na kuna watu sisi hatuwapendi na wao pia hatupendi, pia wako daraja hiyo. Kwa Mtume baada ya kumpenda kisha ndio al-ittiba, ndio kumfuata sasa. Ndio kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Mwana mkiwa mpenda Mungu nifuateni, mkinifuata yuhibbukumullah. Kama tukapata tafsiri ya Sharia ambapo Ibn Abbas sema fattabi'uni makafahibuni, maana nipendeni mimi. Kwa aya hii tunaona mwanzo ni mahaba na mwisho ni mahaba na katikati ni tiba, na ile tiba pia ni alama ya mahaba. Mtu ukifuata huwa wampenda, huwezi kumfuata mtu ila wampenda. Kuna wengine watafuata kwa sababu, lakini sana ukimfuata mtu ni maana moyo wako wampenda, ndio ukamfuata, ukafuata zile suna zake. Utaona watu wanaopenda wachezaji mipira, wapendao na timu, wenye Yanga, si wenye Simba, wenye Chui, wenye nani, wenye paka, wote wako. Utaona wapenda zile timu mpaka rangi. Mimi ndio na watu hapa Tanzania washindana kwa rangi, rangi ya green, sio nyekundu, sio nini, waambia nini, sio rangi ya damu ile, sio rangi ya manyasi. Mpaka wengine kesa kubatu khadra pia. Kwa yote ni katika, na ule mtu unampenda ukimuigiza waona raha. Wewe ukipenda ile timu basi hata ukivaa ile t-shirt yake wasikia raha. Waona kama ni mchezaji, kumbe umevaa ile timu tu. Ukisikia watu wasifu waona raha. Ukiona bango limebandikwa mahali waona raha. Basi hii ni yote, na kitu chochote hakiwezi kupendwa mpaka kitangazwe kupendwa ndio kitapendwa. Ndio kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amanu bihi wa azzaruhu. Tazir ni kutangaza kitu, ni kukunusuru kitu. Angalia wenye biashara zote wakitaka biashara zao zinunuliwe huzitangaza. Sitaona mambo ya mitandao, mambo ya masimu, mambo ya chakula, mambo ya nguo, mambo ya kadi, mambo ya laini, ufanye vipi? Tunaona limekuja lori refu, limebandikwa mapicha ile simu, limebandikwa ile biashara, kisha ndani yake kumetoa midundo ile madisco ikipigwa mpaka utasimama hujui uende kulia uende kushoto mpaka iondoke, kisha utaona watu wacheza. Yote nini? Nifanye advertise. Advertise watu wanunue kile kitu. Kwa hiyo baada yake ndio itatangazwa ile. Lao kama hawakufanya leo watu wangelinunua, watu wangejua wapi? Mpaka hizi nini hiyo Voda pia hizi Voda vile pia kavitangaze. Haya, kuna Voda shilingi 50 ifanye advertise gari zunguke Tanzania mzima kutangaza hizo. Kwa na sisi ambao kama tumpenda Mtume, tumtangaza Mtume kwa maulidi. Kwa sababu hakuna kitu kinachomtangaza Mtume kama maulidi. Kuna kitu gani ambacho tutafanya ambao kwamba ni kitamtangaza Mtume? Na katika kumpenda Mtume, na Mtume pia hukupenda. Tumeambia hapa Uhud jabal yuhibbuna, angalia ile imetangazwa nini? Yuhibbuna, ili jabali inatupenda wa nuhibu. Itamaanisha kwa mwanzo mpende Mtume, kisha na Mtume atakupenda. Na hakuna mahaba yenye kukufaa duniani na akhira kama mahaba ya Mtume. Almaru maman ahabba wa man ahabbani kana mai. Lakini kule kupenda sasa, swala liko, sisi twampenda Mtume. Je, twampenda Mtume inavyotakana kupendwa Mtume, ama twampenda Mtume vile tunavyotaka kupenda sisi Mtume? Unajua kuna mbili.
Kuna sisi tumpenda mtume, je, ndio inavyotakikana tumpende mtume hivyo? Ama sisi tumpenda mtume vile tunavyotaka sisi tumpende mtume? Na kupenda si chochote, kazi ni kupendwa. Laisa shanu an tuhibba, inma shanu an tuhabba. Yani jambo si kupenda, jambo ni kupendwa. Swala wewe umpendaye na yeye wakupenda. Mtume 100% ukimpenda atakupenda. Ikiwa jabali lilimpenda mtume na mtume akalipenda, ikiwa kigogo kilimpenda mtume na mtume akakipenda, ikiwa ngamia alipenda, ikiwa zitu hazina roho, miti, jabali lilimpenda mtume. Je, sisi wenye roho tukimpenda mtume, mtume hatotupenda? Ndio mmoja akatoa mashairi akasema, fakullu yadaya la hubbi Laila fa Laila tuqiru bidhali dhaka. Sote tunataka tumpenda Laila, au Laila mwenyewe je akubali kwa sisi tumpenda? Maana usisumbuke. Kama sasa kwa mfano, sisi tuwapenda wachezaji mpira, swala takuuliza nyote. Je, wale wachezaji tupenda sisi? Tujibisheni tu. Timu hata licha kukupenda hata hawakujui kamwe nani. Licha kwa kuwa Tanzania, licha kwa kuwa ni wa nje, hata Tanzania yenyewe hakujua. Hawa wacheza Simba na Yanga hakujui kamwe wewe. Lakini wewe wapenda hali ya juu. Tuna wengine wapenda maekta, wengine waimbaji, wengine kila mtu anapenda. Na ukipendwa na mwenye kupendwa basi wewe wapendwa. Wajua watu watakafiri sana wakimpenda mtume na wakipendwa na mtume, ni maana wampenda Mwenyezi Mungu na wapendwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, angesema kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u Allah. Mbona ile nunu ile imerudi kwa mtume? Kwa sababu ya nini? Tena baada hayo kisha kufuata mtume, basi yuhibbukum Allah, Mungu atatupenda. Kwa sababu mtume hupendwa kwa itibaa. Kuna twani itibaa, twani lazima, lakini itibaa ni kumfuata mtume kwa yale mambo anapenda mtume. Kumpenda mtume ni faradhi, kumpenda mtume ni sharuti ya kukamilika imani. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahaba, la yu'minu, hawi na imani hata akuna ahaba, mpaka mimi nipendeke zaidi min walidihi, mzazi wake, wa waladihi, wa nasi ajmain. Ukiwa hivyo na kumpenda mtume na kupenda na mtume ndio kupenda na Mwenyezi Mungu, kwa sababu mmoja asema lianna mahbuba almahbubi mahbubu wa rasulu almahbubi mahbubu bal kullu ma yafalu almahbubu mahbubu. Lianna mahbuba almahbubi mahbubu, kupendwa na mwenye kupendwa basi ni kupendwa. Ikiwa mtu apendwa na wewe ukampenda, basi wewe vile na yeye akakupenda, vile akikupenda yeye basi yule anayempenda yeye na wewe kupenda pia. Lianna mahbuba almahbubi mahbub, ukipendwa na anayependwa basi wewe. Kwa hiyo sisi tukipenda na mtume ndio tutapendwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtume ndio mwenye kupendwa. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia ittakhatuka habiba, yani wewe ni kipenzi. Habibu bi maana ismu fa'il, maana ismu maf'ul, yani habiba, yani wewe unanipenda sana na mimi napendwa sana na wewe wapendwa. Mtume ampenda sana Mungu, ndio mtume akasema ana habibullah, mimi ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Wal musalli alayya habibi, na anisaliao ni kipenzi changu. Faman arada an yakuna habiban lilhabib falyukthir salata ala habib. Mimi ni kipenzi changu, mimi kuniswalia ni kipenzi changu. Sasa ukitaka ukipendwa, ukitaka upende na Mwenyezi Mungu basi niswalie mimi. Ana habibullah wal musalli alayhi habibu, msalia mtume ampenda mtume. Kila anayemsalia mtume ampenda mtume. Na mafumu mukhalafa, kila simsalia mtume, kila simsalia mtume ampenda. Wal musalli alayhi habibi, msalia ni kipenzi changu. Faman arada an yakuna habiba la, ukitaka kipenzi cha kipenzi, falyukthir salata ala habib, fanya wingi kumswalia Mtume Muhammad. Ukimswalia mtume basi wewe utakuwa ni mwenye kupendwa na Mwenyezi Mungu. Ndio nikimalizia alama tano, ndio alama wewe wampenda mtume. Ukiona alama hizi tano unazo, basi wewe wampenda mtume, na ukiona huna alama hizi, basi wewe humpendi mtume. Na katika faida moja ya kumpenda mtume, utamuona mtume katika usingizi, na baada ya kumuona katika usingizi, basi utamuona katika yakadha. Je, utataka kumuona mtume ama hutaki kumuona?
Tumpendeni Mtume, tumtajeni Mtume, tumswalie. Katika alama ya kumpenda Mtume ni kuipenda Qur'an. Kila asoma Qur'ani sana ampenda Mtume sana, na kila asiyesoma Qur'ani ampendi Mtume. Kwa hivyo alama tano ni alama za kumpenda Mtume. Alama ya kwanza, kathratu salati alayhi, kumswalia Mtume sana. Je, tuulize tumemswalia Mtume leo mara ngapi? Ya pili, kathratu shauq. Kathratu shauq ile kuwa na mahaba mingi kwa Mtume. Kathratu shauq, yani shauq, yani una mahaba hali ya mwisho. Watu wengine wana mahaba ya Mtume, wakisikia jina la Mtume wasusumka, wakisikia jina la Mtume wamswalia. Hilo ndio la pili, kathratu shauq ile. Kisha lingine, walihtimamu bihadrati, uwe na hamu hadra za Mtume. Ukisikia mahali kuna hadra za Mtume ataka uende. Ukisikia kuna burda, kuna maulidi, kuna dhikri, kuna salatu ala nabi, kila linalofungamana na Mtume ukisikia ataka uende. Kisha la nne, watibau sunnati, yataka na wewe uzifuate suna za Mtume. Suna zozote, ikiwa suna za mswaki, ikiwa suna za ndevu, ikiwa suna nyingi ziko za Mtume, ataka uzifuate suna za kula, suna za kulala, suna za kuamka, suna za kunywa, zote ataka ufuate. Hata zile suna pia za kule kitandani pia usifanye. Mwasifanya? Hiyo swala lenu. Sunna, itibao sunna, sunna. Mtume kila mahali kuna sunna, somo kuna sunna, zaka kuna sunna, hija kuna sunna, swala kuna sunna, kuna kablia, kuna badia, kuna somo zile zote. Kisha la mwisho yatakaba walihtimamu bi ummati, uwe na hamu ya umma. Ukiona watu wana uwe na hamu ya umma, yani hamu ya ummati Muhammad. Waislamu ukiona wapiga vita ni Filistini, ni wapi, waombe dua, uwe na hamu. Lakini mahaba yataka taadhim, almahabatu ma taadhim, kupenda kwa taka na kuheshimu. Huwezi kumpenda mtu kama umheshimu. Mimi nakupenda lakini sikuheshimu. Wewe ukimpenda mke wako ataka umheshimu, na yeye akikupenda ataka pia akuheshimu. Heshima ndio Waswahili kwambia daima tukiheshimiana tutapendana, tukipendana tutaheshimiana. Ndio hapo tukumbuka kisa cha bwana mmoja aliona ulimwengu na mambo yameharibika. Mambo yenyewe akaona watu wengi sana wanaogopa wake zao. Wajua sisi sote tuogopa wake zetu. Kuna watu hawaogopi. Kila mwenye mathna na thulatha na rubaa haogopi mke wake. Lakini sisi watu wa wahida tuogopa wake zetu. Lazima tuseme swala hili. Tupo Sheikh Zain. Kila mathna na thulatha na rubaa hamuogopi mke wake. Kila wahida basi kupenda ni kuogopa, kupenda muogopa, na ya kupenda kuogopa, kuheshimiana. Yule bwana akamwambia mfalme, bwana, ulimwengu umeharibika, watu wengi, mbona ulimwengu tuko hivi? Kwa hiyo mfalme, nakuomba uniandikie barua nichunguze katika mji wako, kila anayemwogopa mke wake basi atoe faini, alipe malipo kodi, alipe punda mmoja, kila anayemwogopa mke wake. Mfalme akaona kitu rahisi, akamwandikia karatasi, permiti na leseni, kwa kuwa huyu nimemruhusu azunguke katika mji, kama ni Shinyanga, ni Dar es Salaam, ni Zanzibar, ni Kenya, wapi, kila anayemwogopa mke wake atoe punda mmoja. Basi bwana akauchunguza kupita majumbani, kila mahali usikia watu waogopa tu, wakiogopa. Wewe ogopa tu, lazima ni amri ya mfalme. Yule bwana akaja akapata punda wengi katika ile nchi. Hasa yule mfalme akichungia katika ghorofa lake, aone bwana awasuta apeleka punda wengi. Akasema, hivi idadi ya punda ni idadi ya watu kuogopa wake zao? Mimi sina cha serikali tena hapa. Maana ndani yake kuna mawaziri, ndani yake kuna falme. Maana wanawake hatari, sio na remote gani. Wewe hata ukaa mkali gani, ukaa na cheo gani, mbele ya mke wako sio alikwambia ufuidako. Kwa kama je mchungine. Akamwambia rukuu utarukuu, akamwambia sujudu utasujudu. Hata kama ni shekhe, hata kama ni wali, hata kama ni sharifu, hata kama ni nani. Akasema mimi sina cha serikali. Watu wapo. Akamwambia mwiteni yule aliyompa permit. Akaitwa, akamwambia hivi hawa wote hawa waogopa wake zao? Akamwambia naam, hawa wote waogopa zao. Sema la hawla wala quwwata illa billah. Mimi sina watu tena. Mimi serikali gani watu wataogopa? Akamwambia lakini kuna habari nitakupa mfalme. Nyumbani kwake mfalme. Habari gani? Wote wale wametoa kura moja, kwa wote. Basi mfalme kupe habari, hanipe bismillah. Katika kutia raundi zangu zunguka kuchunguza na waogopa wake zao, nilipita mahali nikaja nikamwona mwanamke. Mwanamke mzuri, mwanamke amepambika sifa zote, tafsiri ni huraini, ametoroka peponi amekuja duniani. Akaanza kumuelezea yule mfalme, uko sungurubu Sebeleni pale. Usikazia kwamba yule bwana kwa sani yako bwana, punguza sauti, mke wangu sikusikia, tukisikia toka mbala. Kamba oh, kumbe ungekuwa mke wako wewe mfalme utatoa punda wawili. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah sasa ni kutia dua kuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Maulidi na baraka wakati hunu ambao ni wakati wa kabuli, na tumeswalia Mtume, tumemsifu Mtume, tumekusanyika na mashehe na wanazuoni waumini. Ya Rabbi, twakuomba mwenye dhiki muondolee, mwenye matatizo mtatulie, mwenye haja mpe, aliyokuwa mgonjwa mpe afya, mwenye madeni mkidhie, mwenye kutaka kuoa Mungu ampe mke kheri, mwenye kutaka watoto Mungu ampe watoto kheri, mwenye madeni Mwenyezi Mungu amjalie alipe, na mwenye kudai Mwenyezi Mungu ajalie alipwe, na wenye matatizo wasiokuwa na kazi wapate kazi, wenye kuwa na shida za riziki Mwenyezi Mungu awape riziki, wanafunzi Mwenyezi Mungu awape elimu, walimu awape subra, awafungulie milango ya kheri, viongozi wetu Mwenyezi Mungu awape afya, Mwenyezi Mungu mhifadhi rais wetu, ahifadhi serikali yetu, ahifadhi amani yetu, amhifadhi shekhe wetu Sheikh Abubakar na wote waliokuwa katika baraza, Mwenyezi Mungu ahifadhi, na sisi atuhifadhi, na mwenye hadhara hii Mwenyezi Mungu ambarikie, na kila aliyosimama na yeye kwa hali na mali, kujitolea kwa kazi, kwa kutoa, basi Mwenyezi Mungu wote awabarikie. Mwenyezi Mungu, Allahumma ij'al jama'ana hadha jamaa marhuma wa tafarruqana tafarruqan masuma wa la tada fina wala minna wala baina shaqiyya wala mahruma. Allahumma ij'al jama'ana hadha jamaa marhuma wa tafarruqan tafarruqan masuma ولا تدع فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما ولا تفرقنا من تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا منا ولا شيء محروما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا مريضا الا شفيته، ولا ميتا الا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة الا قضيتها وستر رب العالمين. اللهم صل على نور الانوار وسر الاسرار وطراق الاغيار ومفتاح باب الاسرار سيدنا محمد المختار وآل إطهار وأصحاب الخير عاد إفضال. اللهم صل على طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالكرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرخائب وحسن الخواتم ويسر الغمام الكريم وعلى آله وصحبه وتنفس بعدكم الماء. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم والحمد لله رب العالمين. والعفو.